Wanachama wa shirika la Ekeza wameandamana hii leo jijini Nairobi wakielekea katika jumba la Harambee wakionyesha kughadhabishwa kwao kufuatia kupotea kwa fedha zao ambazo walikuwa wamewekeza kwa shirika hilo. Wakiwa wamebeba mabango yenye jumbe tofauti, wameitaka serikali kuingilia kati ili wapate haki zao. Miriam Jamiu anatukunjulia jamvi la mizizi kwa habari hiyo.
Guu mosi, guu pili hadi katika jumba la Harambee, wanachama wa shirika la kifedha la Ekeza waliandamana hii leo wakiwa wamebeba mabango huku wakipaza sauti kwa matamshi ya kudhihaki kwa kile wanachotaja ni kilio cha haki. Wengi wao wakiwa wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali hadi jijini Nairobi wakitaka kujua hatma yao kutokana na kile wanachosema ni ukandamizaji kutoka kwa mkubwa wa shirika hilo David Kariuki Ngare anayefahamika kwa jina maarufu Gakuyo kufanya hima na kuwarudishia pesa zao.
Na pesa yetu yeye ako naye, aturudishie pesa yetu. Sisi hatuna haja na siasa yake na hatuna ubaya na yeye. Yeye arudishe pesa yetu, tuachane na yeye. Nikatafute bahari mtoto yangu nitajengea. Mimi sina bwana, sina nini. Bwana yangu ati alikuwa Gakuyo aninunulie saba, na sasa yeye mwenyewe ndiye ameniua. Nitafanya nini?
Karibu mwaka mmoja umeisha, amekataa na title deed yangu na pia pesa ile nilikuwa nimewekeza. Na nikienda Nakuru mahali niko, wananiambia nienda Nairobi ama Thika. Kwenda huko anarudisha Nakuru. Nikawauliza hata kataa na pesa, lakini mnirudishie title deed yangu sababu hii si ya Ekeza, ni ya plot yangu mwenyewe.
Nakuja hapa mimi nanyang'anywa pesa yangu na mtoto nanyang'anywa. Nataka nipewe shamba, nipewe pesa yangu kama hakuna shamba.
Akipokea waraka wa lalama za kundi hilo kwa niaba ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, Peter Mbugi ambaye ni mkurugenzi katika wizara ya usalama wa ndani alidinda kuzungumzia swala hilo.
I've just received the petition. Nimepokea petition, hata sijui nini iko ndani, so I may not be able to answer anything.
Kwa sasa matumaini ndio waliobakisha, wakitarajia kwamba serikali itaangazia kwa kina malalamishi yao na hatimaye wapewe haki yao. Huku Wakenya wakiendelea kulalama kutokana na hali mbaya ya uchumi nchini, wanachama wa shirika la kifedha la Ekeza wameelekeza macho yao kwa serikali na kuitaka serikali wanusuru ili waweze kupata fedha zao. Njemi Kiboi, KUTV, Nairobi.